Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 14 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, mchezo ambao unatarajia kuanza majira ya saa 10 jioni siku ya Ijumaa, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 15, sare ni mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 7, goal difference ni mabao 35 wakiwa na pointi 46 katika nafasi ya pili. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na KMC ambao wao wapo katika nafasi ya saba wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 6, sare michezo 4 na kupoteza michezo 8. KMC wamefunga mabao 13 na kuruhusu mabao 23, goal difference ni mabao 10, yani wanadaiwa mabao 10 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya saba ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Historia inaonyesha head to head katika michezo 10 ya mwisho Yanga kukutana na KMC, basi KMC yeye ameshinda mchezo mmoja, sare ikiwa ni mchezo mmoja, na Young Africans kwa upande mwingine ameweza kushinda michezo 8. Kwa hiyo tunaona Young Africa kwa upande mwingine dhidi ya KMC anakuwa mbabe kweli kweli. Na mara ya mwisho kukutana ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulichezwa tarehe 29 mwezi wa 9 2024, ambapo bao la Yanga likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mechi ya duru la lala salama, Yanga wakihitaji alama 3 ili waweze kurejea kileleni, KMC nao pia wakihitaji kupata alama ili waweze kukaa katika nafasi nzuri za juu ili kuweza kwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile bado nao pia wapo katika resi ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya KMC ama Kino Boys? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu, ama unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Africa wanatarajia kuwakosa katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Attohoula Kouassi, mchezaji ambaye anacheza eneo la ubavu wa kulia, ambapo mchezaji huyu ameweza kufanyiwa operation ya goti, kwa hiyo bado anaendelea kukosekana katika michezo ya Yanga Sports Club. Nyota wa pili ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni winga mshambuliaji mpya kutokea AS Vita ya Kongo, hapa tukienda kumwongelea Jonathan Ikangalombo. Sababu za Jonathan Ikangalombo kukosekana ni kwamba mchezaji huyu bado hajapata ile match fitness level nzuri ya kuweza kuhimili mikiki mikiki katika uwanja. Kwa hiyo kwa sasa yupo katika program maalum ili aweze kuendana na wachezaji wengine wa Young Africans. Lakini nyota mwingine ni Azizi Andambwile ambaye naye pia bado anauguza majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya KMC, mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex. Sasa tunakuacha na swali, kukosekana kwa Yao Attohoula Kouassi katika eneo la ubavu wa kulia ni fullback namba 2. Je, aanze Kibwana Shomari ama Israel Patrick Mwenda? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.